Kumkamata Konde Boy aperform kwenye kiwanja cha mpira kama vile, lazima uwe na milioni 250 300.
Ati
Kumkamata Konde Boy aperform kwenye kiwanja cha mpira kama kile, lazima uwe na 250 300 milioni.
hizo ni milioni
250 300 ndio bei ya Konde Boy. Mimi Konde Boy namsikia kabisa anabishana na watu, nani chopa bila milioni 250 200 hatupandi. Sasa siku ya wananchi kakusanya milioni 300.
ya mwananchi,
Siku ya mwananchi. Haya, siku ya Pamba kakusanya milioni 300. Ni milioni ngapi?
milioni 600.
Ndani ya mwezi mmoja. Niletee msanii ambaye ndani ya mwezi mmoja ameingiza hiyo milioni 600. Niletee mimi hapa. Kwa lazima tuwe na heshima, lakini pia wasanii lazima wajifunze namna ambavyo Harmonize anavyohakikisha anateka hisia za watu. Kuteka hisia za watu sio jambo jepesi, kwamba Yanga wakufikirie wewe au Pamba wakufikirie wewe. Hii nchi ina wasanii wangapi?
Wengi sana.
Kwa nini hao Yanga wamfikirie Harmonize au Pamba nao wamfikirie huyo huyo Harmonize? Why? Kwa nini wasitafute wasanii wengine? Watu wanaangalia potential.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bwana, leo nimekuja kupiga story na Mr. Pimbi. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, CEO wa lebo ya Konde Gang. Siku ya jana alipiga show moja ya kibabe kweli kweli pale kwenye jiji la Mwanza, nyumbani kabisa kwa H Baba bwana. Na jana bwana kulikuwa kuna ile sherehe ya Pamba Day. Wao wanasema kwamba Pamba Day mbele mbele yao. Harmonize alipanda pale jukwani, Mwamba alipiga show ya kibabe kweli kweli mbele ya H Baba mzee wa viuno. Nikaona nije kwako Mr. Pimbi, ulionaje show ya mwanamuziki Harmonize jijini Mwanza, au sio? Karibu.
Sasa Harmonize ameonyesha umwamba.
Mwamba pale.
Konde Boy ni mwamba. Mwanza nzima, ndugu yangu, Mwanza nzima imetetemeka hivi. Watu wote walikuwa ni Konde, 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 Konde. Jeshi, jeshi. Ile clip umeiona hii?
Unaona hii?
Ni balaa zito. Ni balaa. Hapa ndipo ambapo Harmonize anajitofautisha na wasanii wengine.
Anajitofautisha kabisa.
Kabisa. Mwanza nzima imeimba jeshi, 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 jeshi. Oh, unataka nini? Unabisha nini?
Mwanza pale vibe kama lote.
Mwanza nzima ndugu yangu, Wasukuma, hakuna watu wabishi kama Wasukuma. Kukuelewa hivi, Msukuma akikuelewa hivi kakuelewa.
Sukuma.
Sasa Wasukuma umeshampitisha Konde Boy. Msukuma kampitisha Konde Boy.
Na, niliona pale jana kuna comment moja nilipitia kwenye ukurasa wa Pamba Jiji wa Instagram. Kuna jamaa mmoja alicomment akasema kwamba bwana Harmonize, sisi hatukudai chochote, umemaliza.
Hana deni. Yaani kiufupi Harmonize kwa Tanzania hana deni.
Hana deni kabisa.
Yaani Konde Boy Tanzania hana deni, kashamaliza.
Finish up.
Kashamaliza, kilichobaki tu yeye akapambane kwenye soko la duniani huko, ambako saizi tunaona kabisa mwanga upo. Lakini kiukweli Harmonize ameonyesha fundisho kubwa, anani ametoa fundisho kubwa sana kwa wasanii.
Ametoa fundisho.
Show aliyoipiga Mwanza ilikuwa ni babu kubwa. Mapokezi ambayo Harmonize ameyapokea Mwanza yalikuwa ni babu kubwa. Shangwe ambalo Konde Boy amelipata pale Mwanza ilikuwa sio mchezo. Mpeleke msanii yoyote pale hachomoki. Na kwa pia wallahi, mchukue msanii yoyote Tanzania, mpeleke pale akabatwa na Konde Boy hatoki.
Yoyote aende pale.
Yoyote unayemjua wewe mpeleke akabatwa na Konde Boy hachomoki pale kwa Konde.
Akabato.
Hachomoki kwa Konde. Mfanya masiala na Konde Boy wewe. Mwanza yote imeitika. Mwanza yote imesimama. Unaambiwa Konde anaamka asubuhi hotelini kwake Wasukuma wamejaa hivi. Watoto wa Mwanza wamejaa hivi.
Anakuambia Pamba Jiji itafungwaje?
Kageuza kibao hicho. Yanga itafungwaje? Pamba Jiji itafungwaje? Akili.
Akili kichwani.
Akili kichwani. Msanii unatakiwa, ndio maana ya kuitwa msanii, unatakiwa uwe mbunifu. Kitu hicho hicho unakibadilisha na kinamfurahisha mtu mwingine.
Na wanaipokea kama kawaida.
Umeona Mwanza umeipokea Pamba nani wimbo wa Konde ule, Pamba unaifungaje?
Sawa.
Niliona pale namna alivyopanda pale jukwani. Yaani wakati naangalia ile show kuna muda Harmonize alikuwa anakata sana viuno kama uliona ile clip.
Anaonyesha umaridadi. Anaonyesha umaridadi. Unapokuwa jukwaani lazima uonyeshe umaridadi. Ndio vitu ambavyo nimetoka kuvizungumza.
Namba linyonga sana kiuno pale.
Unatakiwa ulimeze jukwaa, ulimiliki, umiliki stage. Wale watu wote, umati watu wote ule ulioingia, uwamiliki wewe. Na ndio maana Konde alikuwa akisema nyosha mikono, watu wananyosha. Shusha, wanashusha. Akiimba unasikia jeshi, jeshi, jeshi. Konde aliiteka show nzima ya Mwanza. Yaani ile shughuli yote ya Pamba ilikuwa ni ya Konde. Na wale jamaa wana akili sana.
Wale wa Mwanza wale.
Hii management yote ya Pamba, timu ya Pamba yote wana akili.
Management.
Yaani wale nimewapa pongezi, wana akili. Kwa vibe ambalo Konde ameliamsha pale, hakuna msanii mwingine ungempeleka akaliamsha hilo vibe. Hayupo. Nakwambia hivi leo Mr. Pimbi, kwa vibe ambalo Konde amelifanya pale Mwanza, hakuna msanii mwingine ungempeleka Mwanza akaenda kuamsha lile vibe. Hayupo. Akaenda hivi unajua ule umati wote umekusanyika kwa sababu gani?
Pamba Jiji pale.
Anga CCM Kirumba ilivyojaa. Nani kaijaza CCM Kirumba? Aliyeijaza CCM Kirumba ni nani?
Jamani, comment hapo zidondoke.
Ile CCM Kirumba imejazwa na Konde. Sio mtu mwingine, Konde.
Waliposikia jamani Konde Boy is coming.
Unafanya masiala ile pale imetapika.
CCM Kirumba.
Imetapika. Na wale jamaa wanatakiwa wamshukuru Konde kweli kweli. Mimi naweza nikakwambia kulikuwa kuna tukio la Azam kutambulisha wachezaji. Walifanyia Uganda kama sio Rwanda. Kulikuwa kuna tukio la Singida kutambulisha wachezaji.
Ile ilikuwa ni jana ile.
Yes. Kulikuwa kuna tukio la Simba kutambulisha wachezaji, Simba Day.
Baadaye.
Kulikuwa kuna siku ya Mwananchi kutambulisha wachezaji, Yanga Day. Matukio yalikuwa manne. Ilikuwa sio rahisi Pamba Jiji tukio lao lije kubatwa na Simba na Yanga.
Sio rahisi.
Sio jambo rahisi. Kubatwa kwa kivipi? Kujaza uwanja, mwitikio wa watu, vibe, umeelewa? Lakini pia na ukubwa wa tukio. Ukiangalia, ukitoa tukio la Simba na Yanga, tukio lililofuatia kwa ukubwa ni tukio la Pamba. Wapo Singida wana muda mrefu, lakini matukio yao hayajameza, hayajakuwa na ukubwa ule ambao tunauzungumzia. Kwa hiyo Pamba imeingia kwenye top 3. Sio jambo jepesi. Timu inapanda daraja, alafu hapo hapo inakuja inaingia kwenye top 3 ya kuwa moja ya timu ambazo zimeandaa matamasha na matamasha yakaitika na yakawa makubwa. Lakini ukubwa huu umechagizwa sana na Harmonize, umechagizwa sana na Konde Boy. Kama hawa jamaa wasingeshtuka wakamchukua Konde Boy, huenda lile tukio lingekuwa sio zuri kama ambavyo wamemweka Konde Boy. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kusema dakika ya mwisho nikasema hawa management ya Pamba wana ubongo unafanya kazi, wanadingano, asante.
Wanadingano.
Na kama wataendelea kuwa hivi, hii ni wazi kabisa, kama hivyo walivyofanya watafanya katika ligi, basi kuna uwezekano mkubwa sana ile timu ya Pamba ikafika mbali.
Sasa imepanda chati kidogo.
Imepanda chati na imekuwa ni gumzo kila kona, unasikia Pamba Pamba Pamba. Konde Boy huyo kaipeleka Pamba kileleni juu kabisa, ni Konde.
Namna Harmonize anavyokiwasha kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nataka uniambie kitu kimoja. Kuna cha kujifunza baadhi ya wasanii wa Bongo Flava?
Kikubwa kikubwa, wasanii wana vitu vingi sana kujifunza kwa Konde Boy. Nikikuuliza swali la msingi na nikimuuliza mtu yoyote, ni msanii gani ambaye mwaka huu ameperform katika majukwaa makubwa nchi nzima Tanzania?
Msanii gani ameperform?
Aliye perform kwenye majukwaa makubwa kwa idadi ni nani?
Jamani, nani huko?
Ni Konde. Kaperform Yanga Day, kaperform Pamba. Nilete msanii mwingine ambaye ameperform majukwaa makubwa. Make majukwaa makubwa ya mpira ndio yanayotazamwa na kufuatiliwa kwa wingi.
Yaani niseme nchi nzima inaangalia.
Mpaka nje ya nchi, Afrika Mashariki nzima inafuatilia. Sasa Konde kapiga matukio mawili ndani ya mwezi mmoja. Show kubwa mbili ndani ya mwezi mmoja. Sio mchezo. Kumkamata Konde Boy aperform kwenye kiwanja cha mpira kama vile, lazima uwe na milioni 250 300.
Ati
Kumkamata Konde Boy aperform kwenye kiwanja cha mpira kama kile, lazima uwe na 250 300 milioni.
hizo ni milioni
250 300 ndio bei ya Konde Boy. Mimi Konde Boy namsikia kabisa anabishana na watu, nani chopa bila milioni 250 200 hatupandi. Sasa siku ya wananchi kakusanya milioni 300.
ya mwananchi.
Siku ya mwananchi. Haya, siku ya Pamba kakusanya milioni 300. Ni milioni ngapi?
Milioni 600.
Ndani ya mwezi mmoja. Niletee msanii ambaye ndani ya mwezi mmoja ameingiza hiyo milioni 600. Niletee mimi hapa. Kwa lazima tuwe na heshima, lakini pia wasanii lazima wajifunze namna ambavyo Harmonize anavyohakikisha anateka hisia za watu. Kuteka hisia za watu sio jambo jepesi, kwamba Yanga wakufikirie wewe au Pamba wakufikirie wewe. Hii nchi ina wasanii wangapi?
Wengi sana.
Kwa nini hao Yanga wamfikirie Harmonize au Pamba nao wamfikirie huyo huyo Harmonize? Why? Kwa nini wasitafute wasanii wengine? Watu wanaangalia potential. Watu wanaangalia ni msanii gani pendwa nchini, mwenye convincing power, msanii anayependwa kuliko wote nchini ndio huwa anapewa matukio makubwa kama hayo.
Mwenye convincing power.
Ukipewa wewe unaambiwa nenda kasafishe jukwaa. Lakini
Main
main artist huwa anatafutwa yule top of the country. Sasa top of the country mpaka sasa 2024 ni Konde.
top of the country.
Sasa ukibisha, mtu akibisha unamwacha, lakini Konde ka perform siku ya wananchi. Kwani Diamond hayupo?
Tuko South Africa kwa Zari.
Sasa Rayvanny hayupo, si wapo? Why?
Why?
Why Konde? Rayvanny yupo nchini, Diamond yupo nchini, why Harmonize huyo huyo kaperform Yanga Day na ndo alikuwa main artist, lakini Harmonize huyo huyo kaperform Pamba Day na ndo alikuwa main artist. Ina maana nchi haina wasanii.
Kuna cha kujiuliza hapa.
Jiulizeni wasanii, nchi haina wasanii, msanii ni Konde tu. Nchi haina wasanii. Sasa inakuwaje watu hao wote wanamkimbilia Konde? Na si ajabu hata wao Simba wangeenda kumdaka Konde basi tu. Kwani unafikiri Simba hawamtamani Konde Boy? Simba Sports unafikiri hawamtamani Konde Boy?
Wana Msimbazi hapa.
Wanammezea mate hatari. Mimi ndo nakwambia na ninakupa za chini ya kapeti. Simba wanammezea mate Konde Boy.
Akaungulume pale.
Hautoshangaa kuna siku Konde ataimba siku ya Simba Day, usishangae.
Itakuja kutokea.
Nakwambiaje, usishangae siku Konde Boy akaperform siku ya Simba Day na akaja akaperform wananchi na akaenda akaperform Pamba na timu zingine na sijui Azam sijui na vitu gani, atakuwa ni Konde huyo huyo atajigawa.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.